Mi naomba comment yako ya mwisho kuhusiana na mazingira ambayo sasa hivi yanajengeka mtandaoni. Bana, wasanii wako hapa waliachia kazi kipara, wengine wakahisi kwamba bana wameataki Mtalibani Halisi, lakini naye akajibu vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa inaonekana it's like sasa hivi wanarushiana sana madongo mtandaoni. Hii vipi mwana?
Sasa imekuwa serious. Wacha warushane madongo. Unajua mashabiki ndo wanachochea. Sasa kama mashabiki wanachochea, kumaanisha mashabiki wa Mtalibani hawezi kubali Mtalibani ashindwe, na mashabiki wa Makamanda hawezi kubali Makamanda washindwe. So twende nao. Simuona ngoma zilienda mpaka kwa trend.
Yeah.
Kumaanisha hao mashabiki hawakubali na hawa pia hawakubali.
Sure.
So wacha wachochee, waendelee kuchochea tu huo moto. Lakini kusikuwe na madhara yoyote.
Sure.
Yeah.
Mtalibani Halisi pia tumeweza kumuona kwenye studio yako, na baada ya pale nyuma tukumbuke kwamba kulitokea ile issue ikawa kama misunderstanding, mkakosana kidogo studio. Vipi mliweka sawa mpaka sasa hivi umeridhia, amekuja studioni, kazi zinaendelea kama kawaida?
Ni vijana, unajua vijana ukishajua mahali kitu alichofanya, mahali anaelekea sio, na akarudi mwenyewe akajua kabisa mahali ni kitu nilichofanya hakikuwa sawa.
Sure.
Yaani mwisho wa siku pale anapohitaji support unamsupport.
Sure.
Umeona? Mimi ni mtu wa kusupport vijana.
Yeah, naelewa kabisa.
Pale mahali yeye atakapohitaji kwamba anahitaji support fulani atapata. Yeah. Yes.
Kwa hivyo sasa hivi sawa, anytime anakuja studio fresh.
Anaweza kuja studio akarekodi. Yeah. Na wasilete tu beef kwenye kazi. Kufanya kazi, mtu yote anaruhusiwa kufanya kazi studio.
Sure.
Hata niliwaambia makamanda, ambia yani nani mashabiki wasiwasababishe mpaka nyinyi mkaleta issue zile personal.
Sure.
Acheni hizo issue zikuwe huko kwa mitandao. Nyinyi mkae kama mabrother, lakini huko kwa mitandao kila mtu apige kazi zake vile anavyoweza. Yes.
Tutegemee labda.
So yani kila mtu apambane vile anavyoweza.
Sure.
Yes. Na mimi pale mahali ambapo watahitaji support nitawasupport.
Sure.
Lakini mimi katika hizo bifu zao mimi siingilili, na wala mimi si support eti waendeleze bifu, lakini mimi na support waendeleze kupiga muziki mzuri, mashabiki waendelee kufurahia. Kila mtu ana mashabiki wake. Na mimi nilikuwa napenda mashabiki wote wa support. Mashabiki wa Makamanda wa support Mtalibani, mashabiki wa Mtalibani wa support Makamanda, na mashabiki wote wa support muziki mzuri na wa support hawa vijana.
Sure.
Yes.
Tutegemee labda anytime soon wanaweza kufanya kazi ya pamoja Makamanda na Mtalibani.
Kufanya kazi ya pamoja hiyo yaani tutakuwa tumeharibu kila kitu. Hawezi fanya kazi pamoja. Hapana. Na mimi mwenyewe siwezi kubali wafanye kazi pamoja.
Asante sana kubwa.
Ah, sawa sawa. Okay.
Yes, bana, huyo ni Athman Babas, CEO wa Kubwa Studios, tayari ameshaweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni, the way ambavyo kazi ya Matonya mashabiki wamekuwa wanaikata fulani hivi, lakini amezungumza kwamba kulikuwa na changamoto hapo nyuma kuhusiana na production, maelewano ya producer, lakini pia na taasisi nzima. Haina vanga mtu wangu, ni vitu vya kawaida ambavyo huwa vina happen kwenye studio mbalimbali, kwenye kazi tofauti tofauti. Lakini pia mshikaji ameweza kugusia kuhusiana na Mtalibani Halisi kurudi tena studioni pale Kubwa, as you know kwamba last time mshikaji kuna the way ambavyo kulikuwa na misunderstanding ya kukosana kidogo kwenye kazi kipindi kile pale bana, akifanya kazi na Echo pale ambayo haikuenda sawa vile, haina vanga. Sasa hivi yuko sawa kabisa, anytime mshikaji anadunda studio pale Kubwa anafanya kazi, lakini collab oe, taasisi imekataa mzee baba kwamba haiwezi kufanyika muda huu. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho amezungumza bana CEO wa Kubwa Studios Athman Babas? Tupia comment yako chini ya comment section, twende sawa kabisa. Mimi ni Captain Nyota, niko na Kea Amani nyuma ya kamera pale, haina vanga oe.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Mi naomba comment yako ya mwisho kuhusiana na mazingira ambayo sasa hivi yanajengeka mtandaoni. Bana, wasanii wako hapa waliachia kazi kipara, wengine wakahisi kwamba bana wameataki Mtalibani Halisi, lakini naye akajibu vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa inaonekana it's like sasa hivi wanarushiana sana madongo mtandaoni. Hii vipi mwana?
Sasa imekuwa serious. Wacha warushane madongo. Najua mashabiki ndo wanachochea. Sasa kama mashabiki wanachochea, kumaanisha mashabiki wa Mtalibani hawezi kubali Mtalibani ashindwe, na mashabiki wa Makamanda hawezi kubali Makamanda washindwe. So twende nao. Simuona ngoma zilienda mpaka kwa trend.
Yeah.
Kumaanisha hao mashabiki hawakubali na hawa pia hawakubali.
Sure.
So wacha wachochee, waendelee kuchochea tu huo moto. Lakini kusikuwe na madhara yoyote.
Sure.
Yeah.
Mtalibani Halisi pia tumeweza kumuona kwenye studio yako, na baada ya pale nyuma tukumbuke kwamba kulitokea ile issue ikawa kama misunderstanding, mkakosana kidogo studio. Vipi mliweka sawa mpaka sasa hivi umeridhia, amekuja studioni, kazi inaendelea kama kawaida?
Ni vijana, unajua vijana ukishajua mahali kitu alichofanya, mahali anaelekea sio, na akarudi mwenyewe akajua kabisa mahali ni kitu nilichofanya hakikuwa sawa.
Sure.
Yaani mwisho wa siku pale anapohitaji support unamsupport.
Sure.
Umeona? Mimi ni mtu wa kusupport vijana.
Yeah, naelewa kabisa.
Pale mahali yeye atakapohitaji kwamba anahitaji support fulani atapata. Yeah. Yes.
Kwa hivyo sasa hivi sawa, anytime anakuja studio fresh.
Anaweza kuja studio akarekodi. Yeah. Na wasilete tu beef kwenye kazi. Kufanya kazi, mtu yote anaruhusiwa kufanya kazi studio.
Sure.
Hata niliwaambia makamanda, ambia yani nani mashabiki wasiwasababishe mpaka nyinyi mkaleta issue zile personal.
Sure.
Acheni hizo issue ziko huko kwa mitandao. Nyinyi mkae kama mabrother, lakini huko kwa mitandao kila mtu apige kazi zake vile anavyoweza. Yes.
Tutegemee labda.
So yani kila mtu apambane vile anavyoweza.
Sure.
Yes. Na mimi pale mahali ambapo watahitaji support nitawasupport.
Sure.
Lakini mimi katika hizo bifu zao mimi siingilili, na wala mimi si support eti waendeleze bifu, lakini mimi na support waendeleze kupiga muziki mzuri, mashabiki waendelee kufurahia. Kila mtu ana mashabiki wake. Na mimi nilikuwa napenda mashabiki wote wa support. Mashabiki wa Makamanda wa support Mtalibani, mashabiki wa Mtalibani wa support Makamanda, na mashabiki wote wa support muziki mzuri na wa support hawa vijana.
Sure.
Yes.
Tutegemee labda anytime soon wanaweza kufanya kazi ya pamoja Makamanda na Mtalibani.
Kufanya kazi ya pamoja hiyo zi, yao tutakuwa tumeharibu kila kitu. Hawezi kufanya kazi pamoja. Hapana. Na mimi mwenyewe siwezi kubali wafanye kazi pamoja.
Asante sana kubwa.
Sawa sawa.
Yes, bana, huyo ni Athman Babas, CEO wa Kubwa Studios, tayari ameshaweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni, the way ambavyo kazi ya Matonya mashabiki wamekuwa wanaikata fulani hivi, lakini amezungumza kwamba kulikuwa na changamoto hapo nyuma kuhusiana na production, maelewano ya producer, lakini pia na taasisi nzima. Haina vanga mtu wangu, ni vitu vya kawaida ambavyo huwa vina happen kwenye studio mbalimbali, kwenye kazi tofauti tofauti. Lakini pia mshikaji ameweza kugusia kuhusiana na Mtalibani Halisi kurudi tena studioni pale Kubwa, as you know kwamba last time mshikaji kuna the way ambavyo kulikuwa na misunderstanding ya kukosana kidogo kwenye kazi kipindi kile pale bana, akifanya kazi na Echo pale ambayo haikuenda sawa vile. Haina vanga, sasa hivi yuko sawa kabisa, anytime mshikaji anadunda studio pale Kubwa anafanya kazi. Lakini kolabo, oe, taasisi imekataa mzee baba kwamba haiwezi kufanyika muda huu. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho amezungumza bana CEO wa Kubwa Studios Athman Babas? Tupia comment yako chini ya comment section, twende sawa kabisa. Mimi ni Captain Nyota, niko na Kea Amani nyuma ya kamera pale. Haina vanga oe.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha.